Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tulikuwa wote asubuhi? Asante sana. Yule ambaye kwa bahati mbaya hatukuwa wote asubuhi, kama umekuwepo saa hizi nipungie tu mkono nikuone. Okay, yeah. Tuna watu ambao asubuhi hatukuwa nao. Ikimpendeza Mungu, kila siku kuanzia Jumatatu saa 12 kamili mpaka na dakika 45 tutakuwa na masomo ya alfajiri na maombi kabla ya kwenda kazini. Title ambayo tutatembea nayo kwa hizo siku tano inasema unafanya nini duniani? Sijajua kama niko sahihi, lakini nisikilize. Miongoni mwetu humu tuliokaa sasa hivi, utakuja kugundua kwamba tuko duniani kwa activities. Yaani kuna mtu Mungu amemjalia amefungua duka la ujenzi. Kazi yake yeye duniani, asubuhi anaamka anakwenda kufungua duka, anauza, saa 12 jioni anafunga, anarudi nyumbani, anakula, wanakuwa na program na familia, anaenda analala. Alfajiri anaamka, anafanya maombi na familia, anaenda dukani, anashinda, jioni anarudi nyumbani. Swali langu ni hili, Mungu alikuumba kwa ajili hiyo? Hivi ni kweli kabisa Mungu alituumba tuwe tunazurura hivyo tu hivyo? Halo? Samahani, nataka tu uanze kufikiri uone kile tutakachokuwa tukijifunza asubuhi. Nakumbuka miaka ya nyuma kabisa nilianza biashara ya kuuza nguo hizi ambazo watu wanatembeza. Siku moja nikiwa mwenyewe nikajiuliza, hivi kama nikimwendea Mungu nikamuuliza, Mungu mimi uliniumba kwa ajili gani duniani? Ni kweli Mungu aliniumba asubuhi niende Ilala Boma, nitafute mashati, ninunue na ile dawa ya kuweka ili yanukie, niende niyafue, niyapige pasi, niyapange vizuri, nizurure tena barabarani niko nayo. Hivi ni kweli Mungu ameniumba mimi hivyo? Kwanza, yani ndio maisha yangu. Yani angalia asilimia kubwa ya watu tunahangaikia vitu vichache, lakini sihisi kwamba ndivyo vilivyotuleta duniani. Kwa sababu angalia, una duka, unauza, unapata faida. Ya nini watoto wale? Ya nini nilipe ada? Ya nini tuvae vizuri? Then hiyo ndio inakuwa activities yetu ya maisha siku zote. Lakini swali ni hili, ndicho Mungu ambacho amekuumbia iko? Yani wewe uko duniani kwa sababu ya hiko tu, hakuna kitu cha ziada chochote ambacho Mungu anahitaji ufanye nje na hicho ulicho nacho. Kwa hivyo ikimpendeza Mungu, tutajifunza hivyo kila siku alfajiri, dakika kadhaa kabla ya kwenda kazini. Na fungu kuu ni Mwanzo 1 fungu la 12 ndilo ambalo tutatembea nalo Mungu akitujalia. Kwa hiyo mimi nikuombe usipange kukosa. Nataka nikuhakikishie wewe ni zaidi ya vile unavyoonekana, na wewe ni zaidi ya vile unavyovifanya, na wewe ni zaidi ya vile watu wanavyokuzungumza. Asubuhi tulianza na somo la familia. Huko mbeleni tutakuwa na uwakili pia, tusiwe na wasiwasi. Ngoja tutengeneze kidogo familia, then familia yenyewe pia ni uwakili. Asubuhi tulikuwa na kitabu cha Mathayo 19 fungu la 3 mpaka fungu la 12. Ndani ya ule mdaharo tuliosoma asubuhi ulikuwa ukizungumzia mambo machache yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo actually kiini cha ile sura ni talaka. Ndio kiini cha ile sura, talaka. Talaka ni hati, ni karatasi lililothibitisha na mahakama kwamba mimi na mke wangu tumeachana. Na mwanzilishi wa kwanza wa talaka alikuwa Musa. Na asubuhi wale tuliokuwepo nilisema kabisa Mungu hakuanzisha talaka. Sasa leo nilipotoka kuna mtu akaniuliza, kwa hiyo pastor unamaanisha tusiachane? Na mimi nikamwambia si ndio juma limeanza?
Unaniwahi wapi sasa wakati juma ndo limefanyeje? Ndio limeanza. Kitu cha pili ambacho kiko kwenye hii sura ambacho mimi nimejifunza na tutajifunza hapa, nimefurahi kugundua kwamba Mungu alituwekea maamuzi kuoa ama kutokuoa, sio lazima. Na nikasema wale vijana ambao wamekaa kanisani sasa hivi na miaka 32 msiwasumbue, kwa sababu kuoa sio nini? Acha nini na kuwasumbua watu. Hauoi, umri unaenda. Wewe unajua Adamu alioa na miaka mingapi? Nilibahatika kuwa kwenye mdahalo wa wanatheology kwenye mtandao. Argument ya mdahalo ulikuwa unasema kwamba Mungu hakuumba siku saba, na wakawa wanatoa evidence, mfano mwamba, hii miamba hii inaonekana ina zaidi ya miaka milioni 3. Kwa hiyo wakawa wanasema kama miamba ina miaka zaidi ya milioni 3 na nyinyi mnasema Mungu aliumba siku 6 na mpaka sasa dunia ina miaka 6,000, how comes mwamba una miaka mingapi? Sasa jibu likawa tu rahisi kabisa kwamba Mungu aliuumba ukiwa na umri huo. Yaani sawa sawa uniulize, Adamu alikuwa mtu mzima ana mandevu lakini katengenezwa immediately. Yaani katoka kuumbwa parakacha, ila ni jitu zima na lina nini? Kubwa kabisa. Ingalikuwa unampima umri wake tuashumu aliumbwa akiwa na miaka 30. Uwezo ukasema eti Mungu alimuumba akiwa na umri huo. Kwa hiyo swala la kuoa sio lazima. Naomba nilisisitize hili. Usilazimishe watu kuoa na usilazimishe watu kuolewa. Ni swala la hiari. Na yako mafungu yanayoonyesha ni lazima, ni hiari. Sasa jioni ya leo nataka tuende fungu la 12 alafu tutalichambua kwenda kwenye Mwanzo. Naomba uniruhusu, mimi nitakuwa nikisema tu, wewe unaweza ukawa una confirm. Nisikilize vizuri. Yesu, nitoe mfano wa kidunia. Yesu ni mtengenezaji wa bidhaa. Yesu ndo aliitengeneza bidhaa. Musa ni supplier. Anachukua bidhaa kisha anaiuza. Alafu mimi na wewe ni user. Utakubaliana na mimi kama umewahi kuwa supplier wa bidhaa, kuna wakati ukitaka kuuza ile bidhaa uwaga unaweza ukaongea na vitu ambavyo havipo kwenye ile bidhaa. Yaani utamwambia hii sabuni usione hivi, humu ndani kuna asali kidogo, na haipo. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni supplier wa bidhaa, na wewe unachokihitaji unapoisupply bidhaa unahitaji maokoto. Kwa hiyo uko tayari kuhamasisha kwa namna yoyote ili ufanye nini? Kwa hiyo wewe ndio area yako utakaocheza nayo. Kwa hiyo unapokwenda kwenye Biblia, asubuhi nilisema upande huu yuko Musa, upande huu yuko Yesu. Kumbuka kwamba Yesu katengeneza ndoa, Musa muuzaji. Na katika kuuza Musa akakosea pia, akaweka vitu ambavyo mwenye biashara yake aliyetengeneza hivyo vitu havipo. Kitu gani? Musa akaintroduce talaka, kwamba bwana akikuchosha andika talaka aende kwao. Lakini hebu tufikiri pamoja, nikuombe tufikiri pamoja ili tukomeshe talaka. Nini tufanye ili talaka zisikuwepo? Jibu la haraka haraka, isipokuwepo ndoa, talaka. Kwa mantiki hiyo tusioe ili talaka zisiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tukioa kwa ajili ya ndoa, talaka inaweza kutokea. Ndoa isipokuwepo, talaka haitakuwepo. Nisikilize ninakokwenda. Shida sio ndoa, shida ni wanandoa. Naomba nirudie hapo. Ndoa haijawahi kuwa na shida, ila wenye shida ni wale wawili wanaoingia kwenye nini? Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, ndoa na iheshimiwe na watu, na haisemi wanandoa. Sijui nimeeleweka? Lile fungu alisemi wanandoa na waheshimiwe na watu wote. Linasema ndoa ndio ifanye nini? Iheshimiwe.
na sio wanandoa. Kwa nini? Ndoa haijawahi kuwa na shida, ila wenye shida ni hawa wahusika wawili. Sasa kwa kujifunza kwangu nikaja kugundua tumepoteza muda kufundisha ndoa, lakini hatujakaa kufikiri kwamba kabla ya ndoa Mungu alianza kuumba uhusiano gani wa kwanza. Na ninapenda niuite foundation. Ili gorofa unaloliona limesimama kwa sababu kuna msingi uliotengenezwa hapa. Sasa sisi leo tunadili na huku juu, tunaacha foundation. Sasa kabla ya ndoa kuwepo, Mungu alimuumba mtu mmoja peke yake, alikuwa anaitwa Adamu. Adamu kwenye bustani ya Edeni alikuwa peke yake. Angalia, wakati Mungu anaumba viumbe wengine, aliwaumba wawili wawili, paka wawili, ng'ombe wawili na wanyama wengine wawili, lakini kwa mtu alimuumba Adamu peke yake, hakuwa na mtu mwingine. Biblia pia inaniambia hivi, aliyetaka kuongeza mtu wa pili sio Adamu, wala Adamu hakuwa na mpango wa mtu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alikuwa amekamilika, yuko kwenye bustani ya Eden, anaendelea na shughuli zake. Na hebu tufikiri pamoja, kama Adamu angetaka mtu wa pili, angemfuata Mungu amwambie, Mungu nitengenezee mtu wa pili. Unafikiri angetengeneza, akili yake, picha ya akilini mwake ingekuwa na mtu wa aina gani? Mwanaume mwenzie. Kwa sababu Adamu hajui mwanamke yukoje, wala hajawahi kukutana. Kwa hiyo kama Adamu angekuwa anahitaji labda kwamba Mungu Bwana, mbona mimi niko mwenyewe, hebu nitengenezee mwenzangu. Alafu Mungu anamwambia aweje? Si unaona mzee nilivyo? Kwa sababu Adamu kwenye kichwa chake hana picha inayoitwa mwanamke yukoje, hajui. Ila Mungu anasema hivi, si vema mtu huyu awe. Hiyo sentence Mungu hasemi kwa sababu Adamu ana mapungufu. Kwa sababu Adamu amekamilika, hana mapungufu. Sasa wengi tunakosea hapo. Kumbuka kwenye Mwanzo 1, Adamu alivyoumbwa alikuwa mkamilifu, hana mpango wa kuwa na mtu mwingine na anaendelea na shughuli zake, ila Mungu kwenye plani zake yeye Mungu ndio anasema hivi, plani zangu zinasema Adamu hautakuwa peke yako. Sasa neno single lina utofauti na neno alone. Mungu alisema usiwe peke yako, lakini Mungu anataka uwe wa pekee. Yaani kwa lugha nyingine niseme hivi, wewe unayenisikiliza sasa, duniani hatuna mtu kama wewe na hawezi kutokea kama wewe, na siku ukifa hatuwezi kukupata tena. Kwa hiyo wewe hapo ulipo hauishi kwa kumtegemea mtu mwingine yoyote. Wewe mwenyewe unajitosheleza, umekamilika, ni wa pekee na Mungu ameweka makusudi yake ndani yako, huna haja ya mtu mwingine kwenye maisha yako. Nisikilize vizuri. Ninaposema wa pekee, yani wewe unajikubali mwenyewe, huna haja ya mtu mwingine ili uwe kama yeye au yeye akufanye kuwa wewe. Wewe hapo ulipo umekamilika kabisa, ila Mungu anasema hivi, si vema uwe peke yako, kama wewe ulivyo wa pekee, tena nitamtengeneza mwingine ambaye ni wa nini? Wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anatengenezwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni wa pekee, mwanaume ni wa pekee. Sasa rudi kwenye Biblia yako Mwanzo 2. Mungu hakumtengenezea Adamu mke. Na nikisema hivi napata argument nyingi sana. Unamaanisha nini? Nisikilize vizuri. Neno la kwanza ambalo Mungu alisema mtu asiwe peke yake, anamtengenezea msaidizi na sio wife. Na ndo maana mbwa alitengenezewa mke moja kwa moja. Ng'ombe alitengenezewa mke na mume moja kwa moja, lakini mtu alipewa nafasi ya kuchagua. Adamu akiwa mwenyewe kwenye bustani ya Eden, Mungu akamleta mwanamke. Mwanamke anajitegemea, amejitosheleza. Mwanaume anajitegemea, amejitosheleza. Wanapokuwa wawili, Adamu ana uchaguzi wa kuchagua, huyu awe mke wangu.
Kwa hiyo kuoa sio lazima hata kabla ya dhambi. Ila habari njema ni hii. Nini maana ya neno kuwa single? Hey, wale wanakuwa wameshakimbia au wamevua magwanda? Wamekimbia au wamevua magwanda? Wapo. Namuomba mkaka na mdada. Hey, mwasikini. Kwa yenu haina jinsia. Hilo nalo mpaka tutoe wito. Afadhali brother. Umefanya vizuri sana. Wakati wanakuja mkaka na mdada, afu naomba watu wengine watatu. Mchanganyiko tu. Nikisema watu hawana jinsia, mchanganyiko. Wanakwaya, nataka ni muwe hapo karibu. Mna matatizo gani? Au haya, fumbeni macho basi tuombe, alafu ndo niseme mje. Naomba watatu mje. Na mmenikasirikia. Mbona ni jambo dogo tu hili? Nini naomba mje hapa, nyinyi watatu mje hapa. Mje hapa. Nyinyi watatu mliokuja. Mkija hapa tengenezeni cycle, mshikane mikono eh. Duara afu shikaneni mikono. Mnaweza mkaliachia liwe kubwa kidogo? Okay. Alafu hivi shemeji yangu yupo eh? Mwambie ila ni mfano, sio kweli, ni mfano. Kwa bro huyu kwa sasa hivi yani atakuwa mke wako, yani hapa tu. Usije akatoka hapo akamwambia yani kama Pastor Peter ukapata starting point, yani bro, yani pastor alivyo. Naomba nisikilize kwa umakini, nataka nikuonyeshe kitu kilichokuwepo kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Nisikilize vizuri sana. Ambao hamko kwenye ndoa na mliokuwepo kwenye ndoa. Sikiliza. Wale watatu walioshikana pale ni ndoa. Wale watatu walioshikana pale ni ndoa. Mungu anasema hivi, anakutaka we uwe wa pekee, lakini hataki uwe peke yako. Mungu anaposema si vema mtu huyu awe peke yake, azungumzii ndoa. Anazungumzia tusiishi wenyewe, anataka tuwe na watu wengine duniani. Single maana yake kwenye Biblia, single kabla dhambi haijaingia, Adamu alipotengenezwa kulikuwa kuna mahusiano ya Adamu na Mungu peke yake. Halo? Maana ya single ni mimi Mungu nakuwa na mahusiano na Adamu peke yake. Nisikilize vizuri. Adamu kwenye dunia yetu ya leo akimuona binti amevaa vibaya, kavaa kimini kina mpasuko, mtoto kaa kaa zizi gugu. Adamu, utaniandikia majina wanaocheka eh? Adamu anapomuona mwanamke ni binadamu, ana hisia, anatamani, lakini ili awe single ni lazima a maintain mahusiano na Mungu wake. Kwa hiyo anaona, lakini anasema fresh, ila Mungu bwana, lipite tu, mimi nitabaki kuwa na nani? Kwa hiyo Adamu hawi mkamilifu akiwa kwenye ndoa, anakuwa mkamilifu akiwa peke yake kabla hajaoa. Nani amenyelewa? Nipungie mkono. Sasa mliopunga mkono, ili swali lijibu kimoyomoyo. Aliyekuoa ambaye ni mumeo sasa, kwa mlioolewa, mliimba kwaya kabla ya kuoana au mliimba kwaya kwenye ndoa? Na mbona mmenikasirikia na nimeuliza tu swali, nimesema ujibu wapi? Nisikilize vizuri. Kama huyu kijana yuko single, yuko na Mungu, maana yake hawezi kulala na wewe mpaka siku ya nini? Nyi watu kuna matatizo gani kwani nikisema kulala na wewe? Hawezi kulala na wewe mpaka siku ya nini? Huyu binti kama yuko single, maana yake yuko na mahusiano na Mungu, hawezi kulala na wewe mpaka siku ya nini? Lakini kama una mchumba kabla hajakuoa alilala na wewe, angalia kilichotokea. Kama aliamua kulala na wewe, maana yake alivunja mahusiano na Mungu. Nani amenielewa? Nipungie mkono. Huyu kijana ana mahusiano na Mungu kabla hajakuoa, Lakini ikatokea mkaanguka kwenye dhambi ya uzinifu, maana yake mahusiano yake na Mungu hayapo. Na asipokuwa na mahusiano na Mungu, maana yake hayuko single, hajakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Halo? Kwa hiyo huyu mtu hana qualification ya kuingia naye pale. Angalia kitu kibaya ndoa nyingi ambacho wamekosea. Kabla hawajaoa wamemuondosha Mungu. Mungu ana mahusiano na huyu binti peke yake, alafu wapendane na huyu kijana ambaye huyu kijana ana mahusiano na Mungu peke yake, alafu hawa wawili wanakuja kwangu mimi mchungaji na wapa kiapo. Lakini angalia katikati yao yuko nani? Pitisha hapa mkono wangu, pitisha hapa. Mungu yuko katikati. Kwa hiyo anaposimama mimi mchungaji niko mbele, naanza kusema hivi, mimi Tumaini Abdalla, Tumaini ananifuatisha. Mimi Tumaini Abdalla na kutwaa wewe binti. Mbingu inaangalia anamtwaa wakiwa kwenye state gani? Sasa angalia shida tulizonazo. Huyu jamaa na huyu dada wanaanza kuimba kwaya kabla hawajafanya nini? Alafu anakuja kwa mchungaji niwafungishe ndoa. Na mimi niko hapa mbele mchungaji naanza, haya utakula kiapo, nifatishe. Mimi Tumaini fulani namtwaa huyu binti. Mungu anaangalia kwenye maisha yao, anasema anamtwaa binti wa aina gani? Walishalala. Kwa hiyo malaya wawili wanafanya nini? Nisikilize vizuri. Na we unaapa hivi, angalia unavyoapa. Nitaambatana naye, nitakuwa naye katika shida na katika nini? Yaani kwa lugha nyingine unasema hivi, ni kweli sisi waovu wa dhambi tulishalala na hivi tulivyo, tunasema Mungu tuache tuishi na maisha yetu, tumekubaliana. Mungu anasema sawa, kama mwanaume aliweza kulala na wewe kabla hajakuoa, nini kinamzuia kulala na wewe akiwa amekuoa? Kulala na mwanamke mwingine akiwa amekuoa? Na hii ndio shida tulionayo leo. Aina ya mahusiano ambayo ulianzisha kabla hujaingia ndani na huyo mwanaume, ulianzisha ya namna gani? Wewe kabla mlikuwa kwenye dateship, mnalala wote, unaenda kwake, anakujua kimwili, unafua. Kama mtu amuheshimu Mungu aliyemuumba, atakuheshimu wewe? Alafu baadaye unanisumbua mimi mchungaji. Pastor, njoo. Pastor, nakwambia huyu mwanaume ni kenge. Wakati mlivyokuja kuapa kwangu mlikuwa kenge wangapi? Samanini, nasema kwa namaanisha hichi ninachosema. Kama kuna ndoa zina changamoto kubwa kuliko ndoa zote, ni zetu sisi. Angalia changamoto ya ndoa zetu. Ndoa zetu tunavyoanza, hatuanzi tukiwa single. Kwa nini nasema kuwa single ni kuwa na Mungu? Tumaini anapokuwa na mahusiano na Mungu, maana yake mimi Mungu ndio niliyoitengeneza ndoa, si ndio? Sio nani? Lakini kwa sababu ana mahusiano na mimi, mimi ninamuinstruct kwenye taasisi yangu. Hii ndoa itakuwa na happy. Huyu binti kama ana mahusiano na mimi mwenye taasisi, mimi Mungu namuinstruct kwenye taasisi yangu. Lakini shida tulionao sasa hivi, watu hawataki kufuata instructions za kuwa single. Na kwa nini hatutaki kuwa single? Ni kwa sababu tumekuwa affected na enjoyment na sio purpose. Na mimi niwaambie hapa wanandoa ambao mmeoana, na nitasema na kwa vijana, sample ya mumeo jinsi ulivyoingia naye, Biblia inasema unapewa wa kufanana. Jinsi mlivyoingia ndivyo mtakavyotembea. Na usije ukamlaumu Mungu. Hakuna kitu kibaya sana kwenye ndoa kwa mwanaume asiyemheshimu Mungu na mwanamke asiyemheshimu Mungu. Na heshima ya ndoa haianzi mkiwa ndani ya ndoa. Inaanza mkiwa kabla mjaingia kwenye nini? Mwanaume mzuri hapatikani ndani ya ndoa. Mwanamke mzuri hapatikani ndani ya ndoa. Nikiwa peke yangu kabla sijaoa, vile nilivyo ndivyo nitakavyokuwa ndani ya ndoa. Kama unanielewa nipungie mkono. Kwa hiyo kuwa single ni muhimu kuliko kuwa kwenye ndoa. Sasa angalieni sisi tulivyokuwa na shida leo. Sisi tunadili na ndoa lakini hatudili na singleness. Natamani niseme hichi kimfano nikiwa mimi sihusiki hapa. Ngoja niongeze mtu mwingine. Nikisema mmoja aje huwa mnabisha. Ngoja nichague kabisa. Yaani nichague niseme njoo na ole wako nibishie. Subiri uone. Dadangu njoo, njoo, njoo dada, njoo. Njoo mwaya we. Huwezi jua ya Mungu, njoo. Njoo mdogo wangu.
Naomba wewe uwe Mungu eh? Na kuna watu wataanza kusema Mungu sio mwanamke, ndio whatever, amna. Angalia, simama hapa, mshike huyo kakangu. Angalia, Mungu ana mahusiano na Tumaini kabla Tumaini hajaoa. Kwa mantiki hiyo, maisha ya Tumaini anayoishi sasa ndio maisha atakayoishi hata akiwa ndani ya ndoa. Huyu binti naye anaishi na Mungu akiwa single kabla hajaingia kwenye nini? Alafu hawa wote watatu, mnifuate huku mkiwa mmeshikana hivyo hivyo, wanaingia ndani ya nini? Wameingia ndani ya nani? Wakiwa pamoja na nani? Hii ndoa iko salama. Ya kwako mliingia hivi au tumwachie Mungu? Maana kuna wakati ukweli ukisemwa ukikuma, sema pastor hayakuhusu. Hayo ni maisha yetu bwana we. Yana wewe una na mimi sawa yanihusu, ila habari ndio hiyo. Hata kama yanihusu habari ndio. Hawa watu ndoa yao iko salama, hakuna shida. Lakini angalia, mtoke mje tuanzie tena huko. Angalia, huyu dada tumbadilishe sasa hivi, ni shetani. Kama hawa wawili wanaanza vitu kinyume, kwa mfano wanalala wote and whatever. Ngoja nichukulie la kulala wote. Shikaneni mikono. Ina maana wako pamoja na nani? Na shetani. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, shetani hajawahi kuwa mwema. Wakiwa pamoja na shetani wanakuja kwa mimi mchungaji, na mimi nawaapisha wakiwa pamoja na nani? Kisha wanaingia wapi? Wanaingia humu pamoja na ingia mwewe. Nisikilize vizuri, hii ndoa haina maisha. Tena kwa sisi wa Sabato tulivyokuwa wanafiki, kwa sababu tunakataza masuala ya ile karatasi ya ndoa, kinachotokea tunaachana, ila tunaishi nyumba hii. Na wengi wetu tuko hivyo, tumeshaachana miaka 8 iliyo, ila tuko wote na tunajua kuigiza kuliko wanaoigiza. Tukija kanisani siti, ukikaa sweetie. Lakini tukishatoka hapo kanisani, yani tukishaingia tu kwenye gari, usinishike usinishike, mjinga. Mimi nakwambia kuku maji wewe, najuta, shetani mdogo. Mnarudi wapi? Mnaweza mkaenda. Asanteni sana. Binti mmoja alinipigia simu. Ananiambia, "Pastor, leo nimemtembelea mchumba wangu nyumbani kwake. Nilipofika nyumbani kwake nimekuta nguo ya kike. Nilipomuuliza ile nguo akaniambia ya dada yake. Nilipotoka nikampigia simu dada yake. Dada yake nilipomuuliza akaniambia yeye hata kwa kaka yake hapajui na hajawahi kufika. Alafu angalia anavyoniingiza majaribuni. Eti pastor, niolewe naye nisiolewe naye?" Mi nikaogopa kuingilia mambo ya watu. Nikamwambia, kwani wewe unaonaje? Akasema, pastor amenidanganya, lakini unajua watu wanabadilika. Nikamwambia, we Yesu. Mabinti sikilizeni, mabinti wengi mnaingia muhanga na mnakuja kujuta kwenye ndoa. Ukimuona mwanaume wa namna hiyo, kimbia. Mwanaume asiye mwaminifu kwa Mungu, trust me, hawezi kuwa mwaminifu kwako. Kwa sababu sisi wanaume tuko hivi, uzuri wako na muonekano wako una expire siku 90 nikianza kuishi na wewe. Nikiwa siishi na wewe au expire mapema. Kwa nini? Kwa sababu nakuona na kuiba, nikikuiba leo na kusubiria tena miezi mingapi? Kwa hiyo nakuiba leo kwipi, unaondoka zako Dodoma, unaniacha Dar es Salaam, tunaendelea kuchati, nakupenda nakupenda pia. Juzi ulinichanganya, nilikuchanganya. Hakuna kama wewe, hakuna kama sisi. Mungu atujalie, Mungu jalia. Sasa angalia kinachotokea. Mmekamatana wazinzi wawili, mmekuja mbele yangu, mmeolewa, mmeoana, mko ndani ya nini? Ukiamka ndio wa kwanza kumuona na ukilala ndio wa mwisho. Na wewe huyo uliyefanya hivyo, hiyo tabia ikuanzia ukiwa chuo, lakini ulivyokuwa form 1 pale form 2, Ulikuwa na demu wa form 2 na mna magrupu ya mademu wa form ngapi? Hivi si mnajua tuna wale tuliosoma O level kwenye grupu letu? Kuna yule ex wako yuko Iringa, si ndio? Akiwa anataka kuja Dar es Salaam anakupigiaga simu. Tasikia hello, wiki hii nitakuwa da. Alafu najua sina kwa kufikia. Wakati huo unapigiwa hivyo, umeoa mwanamke ambao mlianza kujuana kimwili kabla ya kuingia kwenye ndoa. Sasa uko ndani ya ndoa, huyu mwanamke uko naye siku zote, alafu yule wa form 4 anakwambia anakuja wapi? Na ana kwa kuu. Ndio kidume taanza we njoo tu usiofu, mambo yote atakuwa. Unachukuliwa hoteli. Ukija mwanaume anaaga naye anaenda Shinyanga kikazi siku ngapi? Halafu mwanamke siku ukiikamata ile message, ukikamata simu, unaanza kupiga kelele, mwanaume malaya, muuni wewe. Yaani Mungu anatamani akujibu, mbona uliapa ukiwa umeapa na malaya? Yaani wakati huo unashtaki, mwanaume umeshindikana, malaya mkubwa. Mungu anatamani akwambie, huyu si ndio uliapa naye wewe? Si ndio mlikuja mbele yangu na hii sampuli? Sasa unakataa nini wakati hiki ndicho ulichokihitaji kwenye maisha yako? Kwa hiyo mimi niwaombe tuliokuwa kwenye ndoa, napenda sana Biblia inasema hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu. Jamani muitikie tu basi. Yasiyowezekana kwa wanadamu. Kwa kufunga na kwa hiyo tunaweza tukakaza nati hata saizi. Ila ndugu yangu honest, nasema ukweli mbele za Mungu, kibarua unacho. Ngoja niwaambie, mwanaume au mwanamke aliyezoea kula mboga 8, siku akianza kula mboga moja, kizaizai kipo. Maana kabla hajakuoa ameshakuwa na uhusiano na watu 16. Kwa hiyo anajua kisamvu cha nazi kina ladha gani na cha mafuta anakielewa, cha karanga anakijua, chukuchuku anakijua. Utamtisha nini wewe? Alafu bahati mbaya ujikute wewe kisamvu chako hakieleweki, kina nazi, kina Wanandoa, kwangu mimi ninapowafundisha watu kuwa single, concentration yangu inakuaga hapo. Kuwa single maana yake ni kuwa na mahusiano na Mungu wewe binafsi. Alafu mwanaume aanze kuishi maisha ya ndoa akiwa kwenye ndoa, mwanamke aanze kuishi maisha ya ndoa akiwa kwenye ndoa. Nisikilizeni, mwanaume ambaye yuko single ana mahusiano na Mungu na mwanamke ambaye yuko single ana mahusiano na Mungu, wanapokutana pamoja wanashare upendo walionao. Na ukibahatika kupata mwanamke au mwanaume wa namna hiyo, you are safe. Naogopa kusema hivi, dunia yetu tunayoishi nayo leo, Mungu atusaidie kabisa, Mungu atusaidie. Ndoa nyingi zinahitaji sana msaada, na yawezekana labda ndio maana tuna hili juma. Ila ninachomshukuru Mungu, tunaweza kutengeneza tulikokosea pindi tutakapomgeukia nani? Mungu wetu wa mbinguni. Kwa mantiki hiyo, naweza kumalizia kwa kusema hivi, talaka sio tatizo. Tatizo ni sisi wawili tumeingiaje na tupoje. Kwa hiyo baada ya kudili na talaka, hivi kwa nini sasa hivi tusianze kujifunza, especially vijana wetu wanaotaka kwenda kwenye ndoa? Kwa nini tusiinvest kumfanya kijana aelewe nini maana ya kuwa single? Kwa nini binti asifundishwe nini maana ya kuwa single? Hawa wawili wakielimika, maana ndio foundation ya ndoa, wakielimika na wakaelewa maana ya kuwa single, automatically ndoa itakuwa salama na talaka hatutakuwa nazo. Lakini angalia sasa kacha, angalia tamaduni zinavyotufundisha. Mzazi hamfundishi mtoto kuwa mwanaume, hamfundishi mtoto kuwa mwanamke, anamfundisha mtoto matusi ya kuingia kwenye ndoa. Mimi nimekaa sana huku pwani, miaka 7 nilikuwa nasoma kwa Wazalamu. Binti anaenda kuchezwa, yani wanaenda wanamfundisha vitu vya ajabu kabisa. Tena wanamwambia figa moja alinjiki nini? Hiyo ndio elimu iliyokuwepo duniani. Lakini achana na hizo tamaduni zetu. Nendeni muangalie maisha tunayoishi. Tamthilia unayoangalia na mwanao nyumbani inamfundisha nini mtoto wako wa kike na wa kiume pale nyumbani? Kama kwenye tamthilia anamuona story nzima kwenye tamthilia ni mahusiano. Kijana wa kiume anateseka kwa ajili ya kijana wa kike. Na wewe kijana wako yuko anaangalia na anakuwa hivyo na anaona haya ndiyo maisha. Na hivi ndivyo tunavyopaswa tuwe. Kwa hiyo kumbe jukumu tunalopaswa kulifanya sasa ni kuanza kuwaelekeza watu kwenye purpose, kwenye kusudi la Mungu kuhusu ndoa, ili tuweze kuishi tukiwa single.
Tukifikia kwenye hiyo level, itakuwa rahisi sana kuingia kwenye ndoa tukiwa salama. Kipengele cha mwisho ambacho natamani nikimalizie. Nilisema mwanzo, ndoa ni uchaguzi, sio lazima. Kwa hiyo mimi nikiwa single niko na Mungu, Mungu anilazimishi. Kama Mungu analazimisha kuoa, basi na wokovu ungekuwa lazima. Wewe unafikiri kwa Mungu kati ya wokovu na ndoa kipi muhimu? Ndio maana Mungu alichokifanya alipomtengeneza mwanamke akiwa amekamilika, alimsogeza tu karibu ya Adamu, akampa Adamu uhuru wa kuchagua. Sasa kwa sababu dunia ya Adamu haina dhambi, hakuna mwanamke mwenye shida, hakuna mwanaume mwenye shida, hawa wawili wakachaguana. Lakini mimi na wewe tunaoongea sasa hivi, hakuna binadamu ambao yuko alone leo. Nani yuko alone leo duniani? Hayupo. Wewe kama hujazaliwa na ndugu, tuna extended family. Hakuna mtu ambaye yuko alone. Ila Adamu alikuwa alone. Lakini angalia shida tulionayo. Ndani ya bustani ya Eden kabla ya dhambi, tatizo lilikuwa alone. Sasa hivi nje huku kwenye dunia yetu ya dhambi, tatizo ni single, sio alone. Sijui kama nimeeleweka. Kama unanielewa nipungie mkono. Mikono ni michache. Na hisi sieleweki. Ngoja nirudie. Adamu alivyokuwa kwenye bustani ya Eden, kitu ambacho alimiss, alikuwa alone. Hakuwa na mtu mwingine. Lakini akiwa alone alikuwa single. Single nimesemaje? Ana mahusiano na Mungu. Ni wa pekee, wa tofauti, hakuna kama yeye, na ana mahusiano na Mungu. Kwa hiyo ana mahusiano kamili na Mungu, ila alikuwa peke yake. Lakini angalia dunia yetu ilivyotokea. Baada ya kutenda dhambi, mwanadamu hana mahusiano na Mungu. Tuko kwenye dunia ya Mwanzo 3 na kuendelea. Hatuna mahusiano na Mungu, ila we are not alone. Nani sasa amenielewa? Nipungie mkono. Kwa hiyo leo hatupo alone, ila tatizo tulilonalo, watu wengi duniani sio single. Na ujinga tulionao, Mungu atusaidie, sio ujinga actually, dunia inatuharibu. Hivi unajua kwamba unaweza ukawa umeoa na bado you are not single? Sikiliza vizuri. Kwa Mungu kuwa single maana yake ni kuwa na mahusiano na Mungu. Pindi ninapoachana na Mungu, I'm not single. Kwa hiyo hata nikiwa kwenye ndoa kama siko na Mungu, sipo single. Maana ya single niwe na mahusiano na nani? Kwa hiyo nikiacha mahusiano kwa Mungu, hata nikioa nina mke and still siko single, ila niko kwenye ndoa. Kwa hiyo sio kila waliooa hawako single. Unaweza ukaoa na usiwe single. Nimetoa hapa mifano, wako walioingia kwenye ndoa wakiwa na shetani. Maana yake wote wawili sio single, hawajikubali, hawajakamilika, hawana mahusiano na Mungu, na wakiwa kwenye ndoa kila mmoja anataka mwenzie amkamilishe. Na ndio maana utasikia madai yao, huyu mwanaume amezidi, akirudi aniletee zawadi, kwa sababu yeye anafikiri mwanaume ndio wa kumkamilisha. Nifanyie hiki, nipe hiki, nataka hiki. Hajui kama yeye kakamilika, yuko ndani ya ndoa kwa ajili ya kushare. Sio kunipe, tuna share. Kwa hiyo unaweza ukawa hujaoa kabisa, hauna mke, lakini you are single. Haujaoa ila una mahusiano na Mungu, huna pressure na maisha yanaendelea. Lakini unaweza ukawa haujaoa na mbaya zaidi usiwe single. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya dhambi mtu alikuwa alone. Mungu akasema is not good for a man to be alone. Lakini dhambi ilipoingia, we are not alone but we are not single. Na huu ndio ugonjwa tunaopitia. Ngoja nikwambie kwa nini hatuko wenyewe ila sio single. Naomba nimalizie kipengele ambacho nilikizungumzia mchana. Wakati nasoma Biblia Mwanzo 2 niligundua hichi. Mungu alipokuwa anataka kuumba alitengeneza mfumo wake yeye anaotaka. Mfumo wake Mungu anaotaka ni huu: ninapomuumba mtu nitamchukua Adamu kwenye mavumbi ya ardhi.
Lakini huyu Adamu nitakayemchukua kwenye mavumbi ya ardhi, mimi Mungu sitarudi tena kwenye ardhi. Napotaka kumuumba binadamu wa pili ambayo ni mwanamke, sitarudi kwenye ardhi, ila nitamchukua kutoka kwa Adamu. Nisikilize vizuri. Mungu kuijaza dunia hakutegemei wewe. Ngoja niseme vizuri. Mungu kuijaza dunia sio lazima ndoa ndio ijaze. Kwa sababu kama lazima ni ndoa, Mungu alishazaa kabla ya ndoa. Nani amenyelewa nipungie mkono? Mungu alizaa kabla ya ndoa. Alizaaje? Alichukua mavumbi ya ardhi akayapulizia pumzi ya uhai akawa nafsi. Cha pili Mungu alichofanya, akazaa tena kabla ya ndoa, akampa usingizi, akamtoa mwanamke. Lakini Mungu bila kushauriana na wewe, kwa mapenzi yake akatengeneza program endelevu. Program gani? Nataka sasa huyu mwanaume na huyu mwanamke waendelee. Nimeweka mfumo, niwepo nisiwepo, biashara yangu iendelee. Kwa hiyo wakati Adamu anapewa mwanamke, kuna vitu vingi na hisi alikuwa havielewi wala hakuvipanga wala hakuvihitaji, ila Mungu alikuwa navyo kwenye mpango wake yeye. Kwa mantiki hiyo nikasema asubuhi, na hii ndio shida kubwa ya dunia tulionayo leo. Mungu kwenye kuzaa, cha kwanza alitaka tuzae tukiwa kwenye ndoa. Cha pili tuzae kwa tendo la ndoa. Kwa hiyo ukimwambia Mungu kwa nini kuna tendo la ndoa, Mungu atakwambia kusudi la tendo la ndoa ni kwa sababu mimi Mungu niliprogram niongeze uzazi, niongeze binadamu duniani kwa kupitia nini? Ndoa. Lakini ndani ya hilo tendo Mungu akaadi enjoyment. Sasa angalia shida tulionayo leo. Watu tumetoka kwenye purpose, tunadili na enjoyment. Sasa hivi utakuta binti yuko form 2, form 3 tayari ana boyfriend. Ukimuuliza wa nini? Yaani uko naye kwa sababu gani? Hata yeye mwenyewe hajui. Kwa nini hajui? Kwa sababu watu wanakimbilia enjoyment, wanaacha kusudi Mungu alilolipanga. Mwanaume una mke huko ndani ya ndoa, bado una nyumba ndogo. Why enjoyment? Sio kusudi Mungu alilolipanga. Lakini ukiishi single, maana yake nini? Ukiwa na mahusiano binafsi na Mungu, kila utakalolifanya utalifanya kulingana na makusudi ya nani? Kwa mimi leo jioni hii ninapohitimisha, nitoe wito kwa wanaume na wanawake. Nitoe wito kwa wanaume na wanawake. Turudini kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Twendeni pale Mungu anapohitaji tuwe, ndoa zetu zitakuwa salama sana. Na kama kwa bahati mbaya tuliingia kwa milango ambayo sio mizuri, hatujachelewa. Tumgeukie Mungu, Mungu atatengeneza. Maana Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu, na nina uhakika Mungu anaweza. Wako watu wengi walikosea. Na ngoja nikwambie unayenisikiliza sasa, kukosea sio kosa, ila kurudia nini? Yawezekana kabisa hiki nilichokifundisha leo labda wewe hukukijua kabla. Hata wewe labda unatamani kwamba laiti kama ningekijua hichi kitu kabla, labda hichi kisingetokea. Lakini sikiliza, yawezekana unakijua sasa ili mtengeneze kwamba kweli kumbe hapa tulikosea. Sasa tunachopaswa leo jioni, ingia chumbani na mkeo, fungeni mlango wenu, pigeni magoti, mwambieni Mungu, we tulikosea, hatukuingia salama, tumeteseka sana na ndoa yetu, lakini sasa umefikia mwisho. Unapotusamee tupatie uwezo wa kuanza kuishi maisha mapya. Na kuhakikishia Mungu wetu ni mwenye upendo, na unapodhamiria Mungu afanye nini? Hakuachi, atakupokea na ataanza upya na wewe. Ila shida iko hapa. Wakati nafundisha haya ulikuwa na mwenzio? Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana nahangaika hapa, yuko tu mke mume akwambia hii ndoa hii. Ndio maana wanafunzi walisema bwana, kama vipi bora uishi bila nini? Yawezekana we mama leo umeelewa kuliko chote, lakini yule aliye nyumbani atakuelewa. Kwa hiyo unaweza ukarudi ukaanza, mume wangu we, tulikosea. Tulikoseaje? Hivi unajua kuna vitu leo duniani watu hawaoni makosa, eh? Kwa sababu dunia imevikubali kama ni vitu vya nini?
Vya kawaida. Yaani viko vitu ukimwambia mtu ni kosa naye anakushangaa. Hili sio kosa, mbona hichi kitu ni cha kawaida kabisa. Ndio maana nikifika hapa nakuaga mpole sana. Sasa ni kuencourage baba uliokuweko hapa, mkeo hayupo, ama mke uliokuweko kwenye semina, mume hayupo, muombee kwa Mungu. Mwambie sasa Mungu afanye nini? Aingilie kati. Mwambie Mungu, unajua tulikotoka na mume wangu, unajua namna tulivyoingia kwenye hii taasisi. Tumeteseka kwenye hii ndoa, lakini kumbe makosa hayakuwa ya ndoa, makosa yalikuwa ya kwetu. Tusamee, msaidie mume wangu. Hekima yako inijalie niwe mwanamke bora. Nitakapomuelekeza na kumwambia, I think inaweza ikaleta msaada. Niulize tulio kwako hapa, kuna mwenye swali nilichofundisha sasa hivi? Kama yupo anyooshe mkono, kama kuna mtu ana swali. Nimefundisha single, yupo? Haya, fundi mitambo nisaidie. Patie, na nimemwona mmoja tu, kwa hiyo huyo ndo atakuwa peke yake. Sijamuona mwingine. Nisaidie fundi mitambo cha kuongelea. Nyosha mkono mzee, ije ya kuongelea. Umeona swali moja saa 12:30 kasoro dakika 8. Mungu atujalie na nusu tuwe tumemaliza. Karibu mzee.
Mimi mchungaji nimekuelewa sana. Lakini katika fundisho hili la usingo nimejaribu kukumbuka viapo vya ndoa mnavyotuapisha nyinyi wachungaji wakati tunafunga ndoa. Nakumbuka mimi wakati nafunga ndoa mchungaji wangu aliniapisha hivi: nitawaacha wote, na wewe. Sasa hapo huwa mna maana gani kama mnaassume kwamba tunafunga ndoa tukiwa single, lakini mnaposema nitawaacha wote nitaandamana na wewe, wenyewe wachungaji huwa mna maana gani? Au yuko hicho kiapo kina maana gani? Asante sana.
Hebu ngoja nijisaidie kuelewa. Yaani mzee unachomaanisha pastor, unasemaje mtu anakuwa single akiwa kwenye ndoa wakati kawaacha wote yuko na mke wake, kwao wamekuwa double? Ndio swali liko hapo. Okay.
Naam, naam.
Sasa mbona jibu lake tu ni rahisi?
Tawaacha wote, mimi tuko single, nyinyi wachungaji mna assume tuko single. Mimi na mwenzangu tuko single kwa sababu mngekuwa mnajua kwamba hatuko single, hamngetufungisha ndoa. Lakini tumeapa kwenu kwamba tuko single. Sasa mnaniapia tena kwamba nitawaacha wote, bado mna assume, bado mna assumption ile kwamba sasa leo na sijui mchungaji amenielewa.
Napata tabu wewe. Kama kuna aliyemuelewa nisaidie nielewe. Nisaidie kuelewa mtu wa Mungu.
Mchungaji anachosema ni kwamba yani mnaposema utawaacha wote, presumption ni kwamba walikuwepo wengi. Sasa katika kiapo unamwambia utawaacha wote, wakati umefundisha kwamba wanapaswa wawe single.
Sijui na maybe na mimi nina shida. Elda, nisaidie kuelewa kweli kabisa. Kila ninapotafuta kuelewa swali nashindwa kuelewa. Mzee wa kanisa, hebu nisaidie kuelewa swali. Unajua yawezekana na mimi ni wale wanafunzi ambao mpaka uchochee kweli kweli moto wake. Naamini nitaelewa. Ngoja nimsikilize na watatu. Tumia hiyo tu.
Halo.
Okay. Karibu.
Kama naelewa sawa sawa, swali la mzee ni kwamba kiapo cha ndoa unapotuapisha sisi tukija kuoa na kuona wanakuja kuolewa, kuna statement sema utawaacha wote na kuambatana na huyu.
Yeah. Utawaacha wote na kuambatana naye.
Shida ya muuliza swali ni assumption yako wewe mchungaji. Unapo assume kwamba mimi ninapokuja kufunga ndoa nimekuwa na wengi na naapa kuwaacha wote na kuambatana na huyu. Kwa nini uamini nimekuwa na wengi mpaka uniapisha kwamba sasa nawaacha hawa wote? Yaani kwa nini una wazo hilo kichwani mwako kusema kwamba nawaacha wote?
Oh.
Kwa nini uamini nimekuwa na hawa wote nao waacha? Si nimekuwa peke yangu tu. Mbona uniongoze kuamini kwamba nawaacha wote kina nani?
Okay. Okay.
Nafikiri nielewa sawa sawa swali la mzee pale.
Sasa na mimi nimekuwa connected, nimeelewa. Ngoja sasa nilijibu swali. Nilisema mwanzo maana neno alone kabla ya dhambi. Nisikilize vizuri. Maana ya neno alone kabla dhambi haijaingia, mtu alikuwa yuko peke yake. Alone. Lakini akiwa yuko alone, wakati huo huo alikuwa single. Maana ya single ni nini? Ni mtu aliyekuwa connected na chanzo ambaye ni Mungu. Kwa mantiki hiyo, niko qualified kuwa na mke, ila Mungu anilazimishi. Mungu akamuumba mwanamke, akampresent mbele ya Adamu. Adamu alipomuona akakubaliana, akamuoa. Wakawa wangapi sasa? Sikiliza cha pili sasa. Tulivyotoka hapa kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2, sasa tuko kwenye dunia ambayo wanawake wako wengi. Maana yake we are not single. We are not alone. Hatuko peke yetu sisi. Yaani dunia ya leo hatuna shida ya peke yetu. Tupo wengi. Na kwa sababu tuko wengi, shida tulionayo wengi wetu, we are not single. Ni kweli hatuna issue ya upweke, lakini tukiwa hatuna issue ya upweke hatupo single. Kwa nini? Hatuna mahusiano ya kweli na nani? Lakini sikiliza, nikiwa na watu wengi, yani sasa hivi wadada wengi, alafu nina mahusiano na Mungu, nina uhuru wa kuchagua wadada wengi waliokuwepo, mmoja awe wa kwangu. Nikishamchagua Amina naenda naye kufunga ndoa, maana yake nimemchagua Amina katika hawa wote, mimi nimemchagua huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana yake. Katika hawa wote waliokuwepo duniani, mimi niko single, niko pamoja na Mungu, wako wengi. Hebu ashumu hapo ulipokaa, fikiria tu ili unielewe kwamba wanawake wako 40. Na mimi nimesimama mbele nikawakata macho, sema yule mrefu, mtoto mrefu, sha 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 sha. Alafu nasogeza macho, kale kafupi, cheki matege. Ui, yule mtoto jamani. Alafu naendelea kuangalia, yule pale yule. Lakini wote hao kila mmoja ana sifa yake. Lakini mimi sasa naamua katika hawa wote 20, mimi naenda kumchukua huyu hapa, huyu, huyu. Hawa wengine sawa, huyu ni mrefu, ana hiki, ana kile, ila mimi nimemchagua huyu. Wale wengine wote nimefanya nini? Ndio maana yake. Ndio maana tunasema umewaacha wote utaambatana na nani? Lakini ngoja niwaambie kitu kibaya kizuri ambacho haujui. Hata ukiwa ndani ya ndoa hukomi kuwa single. Yaani kwa lugha nyingine, uhusiano wa single hauna mwisho. Nikifundishaga wajane wananikasirikiaga kweli. Kuna mahala mjane mmoja akaniambia, usione unatufundisha. Nilimwambia ujane sio kitu kipya, maana ulianza. Yaani kabla hujaingia kwenye ndoa ulikuwa peke yako, ukaingia na mtu kwenye ndoa akaondoka, umebaki. Sasa unasumbuaje watu, unaanza kulaumu watu wakati ulikuwa peke yako. Ukaja hapa njiani, bahati nzuri ukakutana na mtu mkawa wote. Tena safari imeenda, akaondoka, umebaki. Alafu angalia wewe unaanza, kanisa mtujali wajane, mnatuacha, mnatuumiza, ulianza peke yako, umekutana na mtu, sasa tena unaendelea peke yako. Enjoy the moment. Enjoy ukiwa kule ile ukiwa mwenyewe, ukiwa single bila huna mwingine wa kuwa naye, ukaja hapa mkawa wawili wote single mna share, then akaondoka. Na nitafundisha nafikiri siku moja, kwa sababu najua watu wengi humu sio wa aina moja. Hata huyu akiondoka ukibaki peke yako, kumbuka kaondoka mwanaume, ila Mungu hajafanya nini? Kama kwenye ndoa nimeingia na Yesu, niko single. Yesu niliye naye alinipa huyo mwanaume tukiwa wote single. Mwanaume akafa, Yesu niliye naye karuhusu amelala, bado niko single pamoja na nani? Then why are you worried? Bwana Yesu asifiwe. Lakini trust me, wengi wanaolalamika they are not single. Ukishakuwa hauko single, utamlalamikia asiye na sababu ya kulalamikiwa. Kwa nini? Kwa sababu haujikubali, sio wa pekee, hauja connect na your source, utaanza kulaumu. Jamani, leo tuishie hapo. Mungu akitubariki tutaendelea kesho. Tuinamishe vichwa tuombe. Asante Yesu. Sayansi na sanaa ya ndoa ni ngumu kwetu, especially sisi binadamu tuliodhaliwa kwenye dhambi. Tunahitaji sana hekima ya mbingu, ukatufunulie, tukaelewe na tukayaishi makusudi yako. Yawezekana Kristo miongoni mwetu tulianza vibaya.
Maisha ya mahusiano kati yetu na wewe hayapo. Na tukiwa na maisha yasiyo sahihi, tuliingia kwenye taasisi inaitwa ndoa, tukiamini ya kwamba inaweza ikawa sababu ya kutufanya kuishi maisha ya ukamilifu. Lakini hata ndani ya ndoa tulizonazo tumekuwa mwiba na kuwaumiza wengine. Hebu kwa hiki tulichojifunza leo, fungua fahamu na akili zetu. Ikiwa tulikosea namna ya kuingia, tusamee na ukaanze upya pamoja nasi leo. Lakini wale wanaojiandaa kuingia kwenye ndoa, wakumbushe uhusiano wa kwanza kati ya wao na wewe ni muhimu kuliko ndoa wanayoielekea. Na kwa mapenzi yako na makusudi yaliyo nayo Yesu, isiwe bure juma hili, likalete badiliko kwa mtu binafsi, na ikikupendeza ndoa zetu zikaanze upya. Nimeomba kwa imani nikiamini katika jina lako Yesu, amen. Mungu awabariki.